Novemba 5, 2020 ni tarehe ambayo mwanamama mjasiriamali lakini pia boss lady huyu anaitwa Zari the Boss Lady alitua nchini Tanzania akiwa na familia yake akiongozwa na Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, ambapo alipokelewa na mzazi mwenzake Diamond Platnumz ambaye ameungana naye tena baada ya miaka miwili ya misukosuko ya kutengana kwao. Zari na Diamond Platnumz waliachana rasmi ilikuwa ni Februari 14, 2018. So miaka miwili imepita toka Diamond na Zari watengane, lakini sasa hivi wawili hao wamekuwa karibu na wameamua kulea familia yao, licha ya Zari kusema kwamba hajarudiana na Diamond Platnumz, ila amekuja kwa ajili ya kuunganisha familia yake ambayo imetengana kwa siku nyingi. Lakini wapo ambao wanasema kwamba ni dalili tosha kwamba Zari amerudisha majeshi kwa Diamond Platnumz. Sasa toka Zari atue nchini Tanzania kuna mengi ambayo yanasemekana, mengi yanaongelewa, mengi yanaandikwa kwenye mitandao ya kijamii, na story kubwa ni Zari na Diamond pamoja na watoto wao. Na moja kati ya watu ambao hawajapitwa na hili la Zari kutua nchini Tanzania ni mwanaharakati huyu katika mitandao ya kijamii aishie Mtanzania aishie nchini Marekani anayefahamika kwa jina la Mange Kimambi, naye amekuwa na yake ya kuongea, ya kuandika kupitia mtandao wake wa kijamii, akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa Instagram. Mange Kimambi ameandika ujumbe mzito sana baada ya Zari kutua nchini Tanzania. Siku zote bana Mange amekuwa yuko upande wa Hamisa Mobetto, lakini amekuwa akimpinga sana Zari na ndiye mtu pekee ambaye alimpatia jina la Bitu Kinao. Sasa kupitia Insta story, kupitia Instagram account yake, Mange Kimambi ameandika ujumbe huu hapa kwa ambao unamhusu Zari the Boss Lady. Nikianza kwa kuanza picha ambayo ameiposti hapa, ni picha fulani ambayo moja inaonekana yuko fulani hivi slim fulani hivi, yani sio mnene sana, lakini kuna picha nyingine ambayo inamuonesha Zari akiwa amevaa vazi, amevaa kikinga nywele, ambapo jana ni juzi alienda kutembelea kwenye kiwanda cha Pepsi ambacho Diamond Platnumz ni balozi wa kampuni hiyo. Sasa Mange ameandika ujumbe huu hapa: Jamani, mbona hamkuniambia shoga yangu kaja? Haya, asanteni kwa kutuletea watoto. Haya, na wewe zamu yako kujidai na bwana. Sasa mume wako King Bae si roho inamuuma sana. Si mke wa mtu wewe. Si uliolewa kabisa mpaka ndugu zako na marafiki zako wakawa wanakupongeza kwa ndoa. Wewe si uliolewa Mandela Day mwaka jana wewe. Mambo gani haya unafanya mke wa politician? Akiweka emoji za kucheka. Ila social media hizi jamani, yani kumbe mtu ni mnene ila picha akiposti huwezi jua. Ila huyu bibi sitokaa kumwelewa, yani ana akili za kitoto mno, yani shiti zote zile za Dai bado kapanda ndege hadi Bongo anajibebisha. This woman will never learn. Akiweka emoji ya kufumba macho. Akaendelea kuandika kwamba by the way hakuna co-parenting hapo. Dai anamuentertain Zari sababu yuko single tu, hana mtu wa kupiga naye kiki sasa hivi. Ngojeni apate ka girlfriend kengine muone kama atafanya hii show ya co-parenting na Bitu Kinao. Atasahauliwa tena upya. Bitu Kinao ana raha wiki hii, yani atanenepa kilo 10 zingine, maana raha ya maisha yake ni makamera kama hivyo. Yani sidhani kama kitu anakimisi kwa Dai kama hizi kiki, ila akitembea na Dai wanaonekana kama mtu na shangazi yake. Kadai kanaonekana kadunchu. Bitu Kinao sasa. Akaweka emoji ya kushika kichwa. Bana, huo ndio ujumbe ambao Mange Kimambi ameuandika kupitia Instagram account yake. Niko nasubiri kuona Mange ataandika kitu gani, kwa sababu Mange amekuwa hasimu mkubwa sana wa Zari the Boss Lady since yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, lakini zaidi pale ambapo Hamisa Mobetto aliamua kuteka himaya, na Hamisa ndiye ambaye alichangia Zari kuachana na Diamond by the way. So Mange Kimambi amekuwa supporter mkubwa sana wa Hamisa Mobetto. Sasa hivi Zari ametua nchini Tanzania na kuna dalili nyingi sana kwamba hakuna masuala ya co-parenting, lakini kinachoendelea sasa hivi ni kwamba huenda mahusiano ya Diamond Platnumz na Zari yakarudi tena upya, yani wakarudi kwenye mahusiano ya kimapenzi. So hicho ndio kitu ambacho amekiandika Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram juu ya Zari the Boss Lady ambaye ametua nchini Tanzania mnamo Novemba 5, 2020. Kama ulimiss moment zote za Zari kutua nchini Tanzania, basi unaweza kuzitazama hapa kupitia e-trending ya Rick Media. Nimekuwekea video hizi hapa, utatazama mwanzo mwisho Zari alivyotua nchini Tanzania. Mimi naitwa Ricky Kiselele San, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media ili uwe mtu wa kwanza kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Kikubwa zaidi, Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta aina zote ndio ambao wanatupa nguvu. Unaweza kuwapata Instagram, wanapatikana kama lifeline_tz, lakini pia Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Tecno Camon 16, simu mpya ambayo inakuja hivi karibuni. Kwa sasa unachoweza kufanya ni kupre-order tu ili simu itakapotoka rasmi basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuitumia. Mimi naitwa Ricky Kiselele San, till next time.
Mtazamaji wa Lifeline TV,
Hello. Asante. Asante. Okay, I wasn't expecting. Asante sana.
How was your flight?
It was good. It was very good. Very tiring because of the kids, but it was good. Come here.
Pole sana.
Come here. Come close to mommy.
Ulimisi nini Bongo, Mama T?
I think the food. I miss the food. Yeah. Tifa, come here.
Eh?
Come close to mommy. I miss the food.
Na watoto walikuwa wanasema wanatamani kuja kuona nini Tanzania tena?
I think Bibi and Papa. Yeah, everyone is like, I want to see Bibi, I want to see Papa.
Okay.
Yeah.
Watanzania wanakusubiri sana kwa hamu toka ulivyotease unawaleta watoto nyumbani kwao. Unawaambia nini?
I don't know, to go home. I think that's what it is. Yeah, there's a whole lot of things happening on social media. Lakini, I think for me, I just brought the kids because the father wants to see them and hakuweza kukuja because I think he's got a whole lot of things lined up for him.
Okay.
So, yeah.
Ni kwa kiasi gani watoto walikuwa wanakusumbua kutaka kumuona baba yao?
Sio sana, but I think it's him. He really wants to see the kids. Yeah, he really misses them. I mean, it's been 2 years, so it's understandable.
Okay. Baada ya watu kusikia ujio wako, maswali mengi ambayo walikuwa nayo ni kwamba Zari atafikia wapi?
Yeah.
Zari atafikia nyumbani kwa Diamond au Zari atafikia wapi? Lakini pia Zari atakaa Tanzania kwa muda gani?
Kuna kitu, I think there's one thing about Africans, what we don't understand. Hatuelewi what is called co-parenting. Naweza kuja kama, even if he's got somebody, I can still come because it's home for the kids, regardless of what happened between us, because we are co-parenting. Watu wengine wanasema, oh, atafikia kwake, sijui amerudiana vitu. No, but I'm just here for the kids and we're just looking forward to have a good time with the kids. That's all.
Okay, wengi walizani labda ndo Mama T karudiana na Diamond.
Yeah.
Eh?
No, I'm just here for the kids, just to say I'm here for the kids. Yeah.
Okay.
And he's also obviously having the same aspect.
Mtakaa hapa kwa muda gani?
Hatujui. We don't know, but
Watu wanauliza kwamba Zari, ukitoka hapa unaenda kwa Diamond ama utaenda kukaa hotelini?
either way, like nishasema, whether I'm going to stay at the hotel or I'm going to be home, we just co-parenting. Hata nikikaa nyumbani, sio lazima that you know something, it's okay or whatever. Yeah, so it's so hot in there.
Is it good?